Hello, respected brothers and sisters. Back to the Door English programs, and this is Brother Multipurpose. Tunaendelea na kitabu chetu cha Doa Everyday Conversation, na leo tunaangalia katika conversation za mambo unapokuwa katika maeneo ya mtaani au mjini, sawa eh? Katika village, katika kijiji, katika mji hivyo, katika mji yani we mean. So conversation yetu ya kwanza, ningependa kila mwanafunzi anayepitia hii somo, kama ni kwenye group course zetu za Doa, basi muda ule wa mazoezi ya kuzungumza, basi mnaweza mkasema jamani, for the today's lesson mimi niko tayari kuact kama unavyoona hapo kwenye screen, kuna waiter, kuna Ralph na kuna Anna. Kwa hiyo wanafunzi watatu tofauti, mnapeana hayo majina, mnaanza kufanya mazoezi ya conversation, mnazungumza, alafu sisi tutapima wapi mnapatia, wapi mnakosea, msamiati gani unakusumbua, utatuuliza hivyo. Kama tunafanya zile private session, basi unaweza kutucheck wewe na mwalimu mkafanya baadhi ya mazungumzo hapo kuhusiana na hizo hali zinazoendelea. So without the wastage of time, today's session is about ordering a meal, kuagiza chakula. So waiter anasema hello. Huyu ni waiter sasa, yule muhudumu. Habari, hello, I will be your waiter today. Leo mimi nitakuwa ndio muhudumu wako. Can I start you off with something to drink? Naweza nikaanza kukupa chochote kwa ajili ya kunywa? Ralph akasema yes, I will have iced tea please. Bila shaka ningependelea uniletee chai ambayo imetiwa barafu ndani. Anna, I will have lemonade. Mi ningependelea nini, barafu ambayo ndani yake imetiwa nini, limao. Okay. Waiter akasema okay, are you ready to order or do you need a few minutes? Kwa hiyo mko tayari kuagiza au mngehitaji dakika kadhaa? Ralph anasema I think we are ready, nadhani tuko tayari. Katika hichi kitabu hizi sehemu ambazo unaziona ziko bolded, ambazo ni zimekolezwa rangi, hayo maneno maana yake yana maana moja kidogo. So are you ready to order? Kasema I think we are ready. I'll have the tomato soup to start and the roast beef with mashed potatoes and peas. Kwa hiyo ameagizia hiyo kwamba ningepata supu kidogo hiyo, ningeanza nayo na roast ya nyama with mashed potatoes and peas. So mashed potatoes ni viazi vilivyosagwa sagwa, vilivyopondwa pondwa, and peas ni njegere, sawa eh? Kwa I will have the tomato soup, supu ambayo ime ya roast ya nyanya, okay, na roast beef, sawa, roast la nyama with mashed potatoes ambao ndani yake viazi vimesagwa sagwa and peas na njegere. So how do you want? Na hivi ni vyakula tulivyovizoea sana watu wa Afrika, si ndio eh? Yaani hilo ni chuzi, supu kubwa, chuzi la nyanya ambao ndani yake lina nyama, ndani yake lina viazi vimepondwa pondwa, ndani yake lina njegere. So how do you want the beef? Rare, medium or well done? Nataka hiyo nyama iandaliweje yani? Naona akasema well done. Naona yani iive sana vizuri tu, isiache kwamba mbichi mbichi hiyo beef. So and I will just have the fish with potatoes and salad. Anna naye akasema mi bwana ningepata tu samaki na viazi hivyo na kachumbari ikiwa imewekwa vizuri. So hii ni conversation moja nzuri, unaweza ukasoma mara kadhaa mkairudia, tukaenda pamoja katika hivyo. So ndo kama unavyoona hapo, walikuwa wakiagiza baina ya waiter, ndo huyu bwana hapo ambaye amesimama, Wana waiter hapo kama unavyomuona, alafu kuna Anna hapo, alafu kuna Raf kama unavyowaona wakiwa wako mjini hapo out, wameagiza sehemu mbalimbali, na unaweza ukaenda sehemu mbalimbali katika mizunguko yako kama hivyo. So can I start you off with something to drink? Hizo ni language notes, sasa vitu vya kuongezea katika kujifunza kwetu. Anasema notice how the question starts with can. Hilo swali lilivyoanza can. Since this is a yes or no, maana yake the intonation rises at the end, maana yake kwamba mwisho ndo utajua kwamba huyu swali analoliuliza anataka kujua kwamba ni sawa au si sawa. Can I, sawa, ninaweza kukufanyia hivyo, sio, ni swali. And I have a lemonade. Notice how Anna stresses. Angalia namna Anna anavyosema and I will have, naona lemonade to emphasize her choice, kwamba na yeye anakazia hapo kwamba na mimi nitahitaji kitu fulani. Are you ready to order or you need a few minutes? Neno or hii inaashiria kwamba signals a choice here, kwamba unachagua nini. Or sawa, utaagiza sasa hivi au utasubiri kidogo hivyo. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya language intonations katika part yetu, na kitabu hichi kila mwanafunzi ambaye anachukua program nimemtumia kule katika namba yetu ya WhatsApp, na kama hujachukua program basi namba yetu ya WhatsApp ni 0764000323. Kwa hiyo kila mwanafunzi unaweza ukapitia kwa mapana, ukazoom kupitia kwenye kitabu chako kile PDF, uangalie language notes, kila kilichoandikwa usome, hujaelewa sehemu basi unatuuliza kule kupitia kwenye WhatsApp business namba yetu. So this is all for today. Next katika kipindi chetu tutakuja kuona ukiwa umeenda kumwona daktari utazungumza naye vipi kuhusiana naye atakapokuwa anakuhoji. This is all for today, and this is Brother Multipurpose, and this is Doa English Programs. Don't forget to subscribe. Usisahau kusubscribe hapo, kuna kama kikengele hivi utakiona kwenye page yako hiyo ya YouTube, unaweza ukakibonyeza ili uweze kupata update zetu mbalimbali za masomo ambayo tunayatuma. This is all for today. Thank you.